Nitumie nafasi hii au fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee kabisa anavyoendelea kuichapa kazi, lakini akiwa amepokea kijiti katika mazingira magumu sana na kwa majonzi, lakini leo tunaona ana mipango thabiti ya kuijenga Tanzania ya awamu ya sita. Kwa hiyo nampongeza sana, kumshukuru sana. Lakini pongezi zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweza kuona umuhimu wa wawekezaji na wafanyabiashara nchini na kutoa wigo mpana wa kodi kwa wawekezaji hawa. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja Watoa Huduma Ndogo ya Fedha nchini, na umoja huo unajulikana kama TAMIU, yani Tanzania Microfinance Union. Mambo haya nitakaweza kuyazungumza asubuhi ya leo kwa maslahi mapana ya Watanzania ni kuhusu sheria ya microfinance ya mwaka 2018 na kanuni zake zilizopitishwa 2019, lakini pia nitazungumzia kiwango elekezi cha riba kilichotolewa na Benki Kuu ya Tanzania ambacho kitatumika kuwa gavana au kuwasimamia watoa huduma au taasisi za huduma ndogo ya fedha nchini. Sheria hii imeleta changamoto kubwa katika uendeshaji wa shughuli hizi za microfinance nchini. Sheria imekuwa ni ngumu kutekelezeka. Kwa hiyo ni rai yangu kwa serikali kupitia upya kuangalia ni wapi ambapo kuna changamoto na iliyoletelezea sasa wawekezaji katika huduma hii ya fedha kukwama. Lakini tukiangalia riba elekezi haifanani na mtaji ambao ni pendekezwa au kama kianzio, ni asilimia 3.5 kwa kutumia reducing method. Tukirudi kwenye sheria inasema mwekezaji au mfanyabiashara anaweza kaanza na mtaji wa milioni 20 na akapata vibali vya kuendesha au kutoa huduma hii ya kifedha kwa Watanzania. Tunawapeleka wapi Watanzania hawa waliojitoa kuifanya biashara hii? Ni rai yangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliangalie jambo hili na ione umuhimu wa taasisi hizi. Nimuombe Mheshimiwa Rais, ni rais msikivu, ni rais ambaye ametupa tumaini jipya wafanyabiashara kuamka na kuona tunaweza kuonyesha uthubutu wetu. Ni muombe mama yetu aliangalie hili kwa upya na aweze kutusaidia watu wa huduma ndogo ya fedha nchini.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya Kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.